Sawa Afrika. Ngoma.
Edward Moringe Sokoine alizaliwa Agosti 1, 1938 na kufariki dunia Aprili 12, 1984. Alikuwa Mmasai, upande wa dini alikuwa Mkristo wa Kanisa Katoliki, tena mwanachama utawa wa tatu wa Mtakatifu Francisco. Alikuwa mpole, msikivu na asiye na maneno mengi. Alikuwa anapenda kusoma sana na mwenye vitabu vingi. Hayati alitokea kwenye kijiji kidogo kilichozungukwa na milima kiitwacho Monduli Juu. Alikuwa mwanasiasa kutoka nchini Tanzania. Aliwahi kuwa waziri mkuu mara mbili tangu tarehe 13 Februari 1977 hadi tarehe 7 Novemba 1980. Tena tangu tarehe 24 Februari 1983 hadi kifo chake alipofariki kufuatana na ajali ya gari. Uongozi wake ulionekana kuwa wa mfano kwa jinsi alivyokuwa na uadilifu na kufuatilia utendaji kazi huku akikemea ulaji rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Kwenye mwaka 1984, jina la Sokoine lilitajwa mara kadhaa katika majadiliano kuhusu rais mpya baada ya hayati Nyerere yaliyoanza wakati ule, lakini alifariki kwa ajali ya gari wakati akitoka kwenye kikao cha bunge Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Kifo hiki kilisababisha masimulizi mbalimbali yenye wasiwasi kuhusu ajali hii kuwa ilipangwa. Kifo chake kilileta majonzi makubwa kwa Watanzania wa kawaida ambao walikuwa wanamtarajia kuwatetea wanyonge na kuinua hali ya maisha yao. Mwili wa Edward Moringe Sokoine ulizikwa nyumbani kwao Monduli mkoani Arusha. Ikumbukwe kuwa mnamo tarehe 11 mwezi Aprili 1984 Bunge lilijadili mswada kuanzisha chuo cha kilimo. Mjadala ulikuwa mgumu sana, maana katika kipindi hicho masomo ya kilimo yalikuwa yanapatikana katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na wabunge hawakutaka chuo kikuu cha Dar es Salaam kugawanywa. Lakini kwa kuwa hayati Sokoine alikuwa waziri mkuu, alitumia nafasi yake kuwashawishi mawaziri pamoja na wabunge wengine juu ya umuhimu wa kuwa na chuo cha kilimo nchini, hivyo wakakubali. Hivyo basi alipofariki dunia mnamo tarehe 12 mwezi Aprili 1984, uongozi wa chuo ukapendekeza jina lake liwe jina la chuo hicho, maana alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuanzisha chuo hicho, na jina hilo lilianza kutumika rasmi mnamo mosi Julai mwaka 1984. Alikuwa kiongozi wa kipekee ambaye alijitoa kwa dhati kutumikia Watanzania, akiongoza kwa maadili mema, busara, hekima na maono ya kizalendo ya kujenga taifa letu lenye usawa wa maendeleo na haki kwa watu wote. Ni ukweli usiopingika kwamba katika nafasi yake kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Sokoine alisimamia masuala mengi muhimu kwa maendeleo ya nchi, ikiwa ni pamoja na vita dhidi ya wahujumu uchumi, usimamizi wa rasilimali na uimarishaji wa uchumi wa kijamaa. Katika utumishi wa umma, hayati Sokoine alikuwa mfano kiongozi aliyejali uwajibikaji, haki na uwazi. Aliamini katika dhana ya utumishi wa umma, akitambua kwamba uongozi ni jukumu la kutumikia wananchi kwa moyo wa kujitolea, na alijenga nidhamu ya utendaji wa kazi ya serikali, akisisitiza kuwa umuhimu wa uwajibikaji, uadilifu na ufanisi katika hatua ya maendeleo. Tunapoangalia historia yake na mchango wake, tunapata somo kuhusu namna kiongozi anavyoweza kuacha alama isiyofutika. Hayati Sokoine aliamini sana katika elimu, japokuwa alitokea kwenye kijiji kidogo ambacho kimezungukwa na milima kiitwacho Monduli Juu, ambapo elimu ilikuwa ni suala hadimu. Aliweza kuwa chachu ya ushawishi wa watu kupata elimu, maana imani na maono yake aliamini kwamba elimu ndio ufunguo wa maendeleo barani Afrika. Hivyo basi alifanikiwa kusoma nje ya nchi huko Yugoslavia, ambapo aliacha uwaziri mkuu akaenda kuongeza elimu yake. Kiukweli jambo hili linafanywa na watu wachache. Kwa mtazamo wa Sokoine, utumishi ni wito wa juu kabisa unaovuka mipaka ya kimatabaka, kimbari na kidini. Aliamini kwenye utu na kwamba wito wetu wa juu kabisa ni kutumikia wengine, sio tu Waafrika pekee bali watu wote duniani. Maisha yake yalionyesha mfano kwamba hakuna mtu aliye juu au chini ya mwingine, na pia umuhimu wetu huonekana kadri tunavyowatumikia wengine.
Aliamini kuwa maisha bila dini ni maisha yasiyo kamilifu. Kila jambo alilotenda lilikuwa likisukumwa na dhana kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu aliye hai, iwe tunaabudu kwa jina la Allah, Mungu, Buddha au Shiva. Hivyo aliamini katika kutumikia Mungu wake na taifa lake. Pamoja na mapungufu ya kibinadamu, aliamini katika upendo, upendo wa familia, marafiki na wale tusiofahamu hata kwenye nyakati za taabu. Hayati pia aliamini katika kusimamia haki penye madaraka rushwa hufuata. Hivyo aliamini katika falsafa ya utawala na sheria na haki. Daima tutakukumbuka.